Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote. Leo hii ni kwa ajili ya wote jinsi ya kuwafundisha kutumia Rayrose hair mask. Hair mask inakuwa ni ya unga ambayo inakuwa na mchanganyiko wa matunda karibia yote. Hii inasababisha na inazuia pia kufanya nywele zako zisikatike na inafanya nywele zako kurefuka na kuwa nzuri zenye kupendeza na kurefuka zaidi. Jinsi ya kutumia Rayrose hair mask. Unachukua Rayrose hair mask kiasi kulingana na nywele yako. Unaweza ukachukua vijiko viwili ama vitatu, vinne mpaka vitano kulingana na nywele yako jinsi ilivyo, ni nyingi ama chache. Kisha chukua yai moja la kienyeji, gongea kwenye Rayrose hair mask hiyo kwenye bakuli. Kisha chukua mafuta ya maji vijiko vitatu. Chukua pia asali vijiko vitatu, ambapo unachanganya mchanganyiko wako huo kwa pamoja, kisha unapaka chini. Kisha unapaka kwenye nywele kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Unahakikisha nywele yako imetoshea vizuri hair mask yako na uko unapaka. Baada ya hapo utachukua kofia plastiki na kuvaa. Ukishamaliza, ama kama utakuwa na kepustima, unavaa kepustima yako. Kama utakuwa umeenda nayo saruni, utakaa kwenye stima kwa ajili ya kupata joto, kisha unaosha nywele yako vizuri. Na unapokuwa umefanyia nyumbani, hakikisha umevaa kofia plastiki kwa ajili ya kupata joto la kutosha, ndipo uoshe nywele yako vizuri kabisa kwa kutumia shampoo ya Rayrose. Hapo utakuwa umemaliza zoezi la kuweka hair mask kwenye nywele yako. Weka hair mask kwa wiki mara moja. Kila baada ya wiki moja weka hair mask, ifanye kama vile ndo tiba na rutuba ya nywele yako. Hair mask ni nzuri sana kwa nywele zako kama ukijali na kuifuatilia vizuri. Hii inatumika popote kwa mwenye nywele zenye dawa ama nywele ambazo haina dawa. Inategemeana na nywele yako ikoje. Pata ushauri kwa ajili ya kutumia Rayrose hair mask. Nitakupa maelekezo zaidi. Nitafute kupitia namba hiyo, nitakusaidia. Asante.